Wewe ushajiita king, unabishana kisa kuzidiwa wafuasi wa Instagram kweli?
Fayma na Rayvanny sasa hivi wamerudiana na mapenzi moto moto.
Warudiane aliosema karudiwa nani? Waandishi wa habari rudiwe kwa njia ipi? Mchawi niko pale katikati, anarudiwaje yule? Una ugomvi na Fayma? Sina. Wewe subiri hapo hapo.
Mbona Paula anaposti vitu kama anaibiwa vile?
Hebu sikiliza wewe. Paula kashika usukani. Paula ndo mama mjengo sasa hivi. Paula ndo kila kitu. Kama yeye mnasema yeye karudiwa, mwambieni amposti bwana. Nguvu ya kumposti bwana anaitolea wapi? Paula kila wiki anatumiwa dola 10,000 na Rayvanny.
Na siku labda Fayma akamposti Rayvanny, Juma una nini la kusema?
Nani? Nani? Anamshauri mambo ya ofisi, mambo ya business, fanya hiki, acha hiki, achia hiki. Sio mtu ambaye kila siku kila wiki naomba hela nikapige picha na hizo.
Sema huyu tumpe wiki tu, mzigo hapa hamna.
Hamna.
Chidi mjanja. Chidi katengeneza brand ya kiatu kwa sababu gani? Wewe ukishona suti lazima ununue kiatu.
Lazima ununue kiatu. Yes. Kwa hiyo ukitoka hapa unatoka na full package.
Upo full kwa hapa kashaingiza hela. Kwa hiyo ni mjanja na akili.
Kwa hiyo usiponunua kiatu utashonesha suti.
Ingekuwa kiatu anauzia sehemu nyingine hapo ningeambia Chidi kafeli. Tumpe wiki mbili.
Yes.
Chidi alifungua kaoshi ya kusafisha magari.
Nakumbuka.
Alifeli wiki moja tu.
Alafu kafungua sijui anapiga gari rangi sijui nani
Gari rangi hiyo wiki moja tu chali.
lakini ni endelevu.
Sio biashara yake ambayo yeye kaizoea.
Alafu kitu alichokifanya mimi naona amefanya kitu kizuri. Biashara ni nzuri.
We nakuja sina yule mwanamke alikuwa naye.
Yaani mimi kitu nilichojifunza mimi unajua nini? Huyu mwanamke ni Chidi ako naye sasa hivi ana nyota.
Nyota, asante, asante studio.
Wale wengine walikuwa wanachafua nyota ya Chidi.
Asante DJ.
Unajua kuna baadhi ya mademu ukitembea naye yani mambo hayaendi, lakini huyu aliye nayo ndio nyota yake.
Nuksi Zohari. Nyota yake hii.
Mambo yanaenda tu.
Sema kia bananga kaya bananga mwenyewe.
Sasa hivi ana mzigo.
Chidi ya mzigo anao.
Sasa hivi ana mzigo.
Mzigo anao. Chidi analipa kwa dola. Dola sasa hivi nakwambia.
Alafu walimwengu wamesema kipindi hiki ameenda Dubai. Wewe ndio ulikuwa chawa wake.
Mimi sawa.
Nasikia ndio ulikuwa chawa wake ukichukua begi, akiamka asubuhi na muandalia miswaki. Sasa nikasema Juma amefika, inakuwaje mpaka amefika Juma kawa chawa wa Chidi?
Aristote nilikuwa makini. Kwenye hela ndugu yangu, na lakini unaangalia na mzigo unaonekana.
Kwa hiyo hela ipo.
Ndugu yangu chawa si ugonjwa ndugu yangu. Sema eti nitaparalyze mwili.
Lakini umerudi vizuri, umerudi vizuri.
Nipo vizuri. Nimerudi niko bie. Sija paralyze popote. Uchawa niite chawa, mpaka kunguni waniite.
Kweli Chidi ana hela mpaka wewe ukawa chawa Dubai.
Lo. Sijababuka, sijamuonyoka. Mwenzangu kwenye hela. Chawa waniite. Tu mpaka kunguni waniite. Chidi ana hela, afu analipa kwa dola.
Hela eh?
Mimi nakwambia hivi, si tarehe 20 kwenye harusi yako. Harusi yako tarehe 20.
Hayo ni maneno tu. Hayo ni maneno.
We!
Kwenye harusi kuna watu wazito, wanaweza kufanya kitu chochote na kisionekane.
Hifadhi haya maneno nakwambia.
Kumbuka kwenye harusi kuna watu wazito.
Tarehe 21 utakuwa una busy sana kuposti vitu vingine. Tarehe 22 ukianza kuposti, irudie clip. Baada ya Chidi kukuzawadia wewe kitu ambacho aliniambia mimi Dubai, mimi sikwambii.
Hebu acha tuone. Acha. Juma, wengi wanasemaga hivyo, tarehe 20 sio mbali.
Nakwambia mimi hapa, mimi sitoi hadithi kama Mwijaku. Mimi sio Mwijaku. Na kuruhusu fanya chochote.
Naona sasa naomba nikuulize swali. Naona unaviona hizi vurugu Chidi anazozifanya. Ana competition na nani? Wewe unaviona yani ana competition, anataka yani anafanya competition na nani? Wewe unaviona wewe. Kwa sababu asije akafanya competition na mabilionea, watu wana pesa, ataangukia pua.
Waswahili wanakwambia mchawi tumkemee, lakini sifa yake kupaa na ungo tumpe.
Juma.
Mchawi tumkemee, lakini sifa kupaa na ungo tumpe, kwa sababu mimi na wewe pia hatuwezi kupaa na ungo. Ile ni taaluma yake.
Kweli kabisa.
Chidi bwana. Tarehe 20.
Hebu acha tuone.
Wewe si umetoa kadi kwa watu wote?
Nimetoa, endelea kutoa, hebu acha tuone.
Sawa endelea kutoa. Afu endelea kutoa toa kwa watu wazito wazito. Pale ndo utamuona Chidi pale.
Alafu Kitenge kafuta mpunga mrefu sana.
Sana. Nimeona karatasi.
Kitenge kafuta hiyo nakuibia si.
Nimeona. Je, atatangaza?
Nani? Kitenge kafuta milioni 30.
30.
Milioni 30.
Sasa unatoa siri za kambi.
Yesu, milioni 30.
Kuna TRA.
Tena 30 kila miezi 6, 30 kila miezi 6 30.
Sasa naomba ipo vizuri.
Na mimi nimeona.
Kwa nini kwa Kitenge yuko kwa ashindwi kitu gani?
Sasa bwana, unajua Kitenge anaenda na muda, anaenda na wakati.
Ashindwi.
Akiona tu pesa imeyumba yumba, haelewelewi mazingira, anakata.
Anakata.
Kwa hiyo hapa Chidi naye mzigo ukikata Kitenge anaondoka.
Ayu.
Ndio Kitenge alivyo hivyo. Hawezi kuvumilia kwenye shida.
Hawezi shida yule.
Yaani Kitenge hataki shida.
Kitenge shida yule.
Sijui wao twende mbele tutajua Kitenge hataki hicho kitu.
Hakuna ataka kwa.
Pesa hamna, huyu anatambaa. Kwa hiyo Chidi ajipange. Pale anachuma uleti.
Chidi ajiandae.
Huyo ndio Kitenge nakwambia. Pesa kikata Kitenge anasepa.
Nimecheka kinguvu kwa nguvu, si kwa nini?
Kitenge avumilishi.
Shida kwa ya vumilia, ajiandae ndugu yangu.
Hebu acha tuone mwisho. Heri mwisho.
Haya.
Chidi.